Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Kama ulijua maraisi, viongozi mbalimbali wa kitaifa siku zote wanakuaga kwenye yale majukumu ya kitaifa, harakati zile za kisiasa, mambo ambayo yapo so very serious, basi utakuwa umeenda mrama sana, utakuwa umekosea sana, kwani wenyewe licha ya kwamba ni marais, ni viongozi wakubwa, pia ni binadamu, wana uhuru, wana haki ya kupenda, kutamani na kufuatisha vitu kadha wa kadha ambavyo vipo nje ya tasnia zao, vipo nje ya mambo yao ya kila siku. Sasa kutokea Plus One Code Marekani, rais wa zamani wa taifa hilo Bwana Donald Trump leo ametumia mtandao wake wa kijamii wa Truth Social kuikosoa show ya Rihanna ya Super Bowl halftime show, akionyesha kuwa ilikuwa ni show mbaya, like akufurahia na kile ambacho kilitolewa na msanii Rihanna kwenye Super Bowl. Siku mbili zilizopita Trump alimkashifu Rihanna akiandika kuwa hana kipaji na bila stylist wake hana maajabu, hakuna kitu anachoweza kukifanya Rihanna. Haya akiwa ni maoni ya Donald Trump yanakuja mara baada ya kupaka rangi kwenye gari lake na kuandika ishara fulani hivi ya matusi matusi wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2020. Msanii Rihanna akiandika maandishi yakiwa na kama kumdhihaki Donald Trump kipindi cha uchaguzi mwaka 2020. Sasa kufuatia Truth Social ya Donald Trump ambaye aliandika kwa lugha ya Kimalkia ikiwa inasomeka "Epic fail, Rihanna gave without question the single worst halftime show in the Super Bowl history. This after insulting far more than half of our nation, which is already in seriously deadline with her fall is insulting language. Also, so much for her stylist." Hayo yakiwa ni maneno ya Donald Trump kwa kupitia ukurasa wake wa Truth Social. Ikumbukwe kwamba Donald Trump hayupo kwenye mtandao wa Twitter. Sasa haya ni baadhi ya maoni ya mashabiki wakionekana kumtetea Rihanna kwa kile ambacho Donald Trump alikisema. Mmoja anasema wanatakana hao wasitumize kichwa. Kazi kweli kweli. Huyo anasema anafahamika kama Catastrophe, the show was underwhelming. Sio mbaya ila kwa level za Super Bowl na considering ni first time Rihanna ana perform after almost 7 years. It was very underwhelming. Average visuals, average choreography, tumsamehe kwenye kudansi. She is pregnant. Celtics could have been better. No vocals, lip sync under 90% of the show. No outfit changes wala iconic entrance. It is not bad ila ki Super Bowl it is no near the best one. Huyo ni shabiki ambaye. Sasa tukiachana na mashiti ya Donald Trump, kwa upande mwingine Rihanna akiwa jukwani katika hiyo show ya Super Bowl ametuthibitishia kuwa ni mjamzito tena mara baada ya kuonesha amelishikilia tumbo lake ambalo still limeshaanza kuwa kubwa. Vanessa, kwani Vanessa Mdee ame Insta story pale kwenye Instagram akisema really like mama 7 back to back pregnancies, akiwa amepiga pale emoji za kushukuru shukuru. Sasa Rihanna bana, yeye ikiwa ni miaka 5 akiwa hajafanya onesho la aina yoyote lile kubwa, kwani onesho lake la mwisho alilifanya ikiwa ni mwaka 2018. Rihanna alifanya onyesho lake la mwisho mwaka 2018 ikiwa ni kwenye uzinduzi usiku wa tuzo za Grammy. So ni miaka 5 sasa Rihanna hajafanya show yoyote kubwa. Kwa hiyo kwa hiki alichokifanya siku ya jana ilikuwa ni kikubwa kweli kweli, ukizingatia kufanya show ukiwa mjamzito na ujauzito unaonekana ni mkubwa sana. Sasa endelea kuwa karibu na Gangana Info Channel, pita pale kwenye YouTube, bonyeza alama ya subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata info and new stories kila tunapoziweka.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.